Negotiations by the local community. Speaking to the press, CAS Noor says he will vie for the governor's position through the newly formed Upya Party and urged local leaders to join him in popularizing the new alliance. Take a look.
Leo iko kumbukumbu ya kuenesha mambo ya siasa katika area Banisa. Kutokana na nini? Kutokana sisi wachungaji, wafanyabiashara tumeangamika kutokana na siasa mbaya. Wale wanashikilia sisi siasa ni watu hawezi kazi hiyo. Hivyo ndio sisi tumependuka, tunaangalia kiongozi ambaye alikaa serikalini miaka mingi, ambaye anatunza sisi, ndio sio lengo letu. Sisi tumekosa shamba yetu, tumekosa biashara yetu kutokana na hujuma ya wale hawezi kazi hiyo, tunateseka sana. Hiyo ndio sasa sisi leo tunafikiria hii mzee tulete mbele ili tuokoe sisi.
We are in government. We are under the Upya party. The Upya is now in transformative stage. We are going to have an alliance with other parties, and therefore our vehicle for this journey is going to be the Upya party.
And so that's the latest. Brings us to a logical conclusion right here on Morning Express. As always, it's a pleasure having you with us as we inform you about the latest developments. But the information flow continues. Up next, News Center. So do keep it KTN News. My name is Jesse Rogers. Enjoy the rest of your viewing.